Yuda alipomsaliti Yesu, alijua watakapoenda kumkamata Yesu, Yesu atatenda muujiza, atapotea. Alafu Yuda yeye atakuwa ameshapata hela. Watakapomfuata akamwambia, we kamsaliti tena, atawaambia nyewe wajinga. Mimi nishamaliza kazi yenu, niliwakabidhi. Kama amewapotea ni nyie. Yuda akashangaa anahukumiwa. Ndio maana vile vipande 30 vya fedha Yuda alienda kuvitupa hekaluni baada ya Yesu kuhukumiwa. Yaani muda wote Yuda alikuwa anapimia, anasema anawachomoka tu huyo. Si alikuwa anamjua Yesu. Waliwahi kumkamata akampeleka juu ya mlima. Biblia inasema alipita katikati yao. Kuna wakati walikuwa wanamzingira Yesu hekaluni kama hivi, amefundisha mafundisho yanayowachoma. Unajua mimi nampenda Yesu kwa sababu gani? Sehemu zingine alikuwa anatumia akili. Sehemu zingine alikuwa anatumia nini? Ngoja nikuonyeshe.
Akili.
Fungua Injili ya Yohana. Kuna watu wanataka niwaokoe na hili neno. Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Yohana sura ya 8. He makatabalaka. Helekawa. Yeketabayaka. Yekatabalaka tagalaba yakalaka. Injili ya Yohana mstari wa 8:59. Nani some hapo? Injili ya Yohana 8:59. Injili ya Yohana 8:59. Anasemaje?
Injili ya Yohana 8:59. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha, akatoka hekaluni.
Ndiyo. Yesu alifanya nini? Alifanya nini?
Alijificha.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu alikuwa anatumia akili. Alikuwa anatumia nini?
Akili.
Kuna maeneo Yesu alikuwa akienda kumkamata, Mungu ndiye anamtokea.
Amen.
Anapita katikati yao.
Amen.
Kuna maeneo wakienda kumkamata, malaika wanashuka. Biblia inasema kuna wakati malaika walishuka, waliposhuka malaika wakamhudumia.
Amen.
Ila kuna mahali pengine kama hapa, Yesu alikuwa anatumia akili, yeye mwenyewe anaenda kujificha. Kwa sababu anajua saa yake ya kufa haijafika.
Amen.
Kwa wakimkamata muda huu akamuua, anakuwa hajafa sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Sio kama kuna mtu ananielewa.
Amen. Amen.
Kifo pekee ambacho Yesu walipoenda kumkamata alijitokeza. Kasoma Injili ya Yohana ile sura ya 19. Walipoenda kumkamata Yesu pale Getsemane, yeye mwenyewe alijitokeza akasema, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu. Akasema ni mimi.
Amen.
Aliposema ni mimi wakaanguka. Akasema tena ni mimi. Akasema tena ni mimi. Baadaye akaacha kuwapiga shoti. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu angeendelea kuwapiga shoti wasingeweza kumkamata.
Amen.
Akajitokeza. Yesu alijikabidhi. Alifanya nini? Kwa sababu saa ilikuwa imefika.
Alijikabidhi. Amen.
Ila kabla saa ilikuwa haijafika, kuna muda Mungu alikuwa anamuokoa. Kuna muda Mungu akiona hapa Mungu atatokea. Haleluya. Anatumia nini?
Akili.
Anatumia nini?
Akili.
Ili ni kati ya andiko ambalo nilikuwa nikilisoma nasema jamani, we have to be very careful.
Yes.
Alafu eti wewe mtumishi wa Mungu unaona kabisa washakupangia njama. Unaona kabisa kwamba washatangaza kwamba hii wiki uimalizi. Wewe unasema Bwana ndiye mchungaji wangu, nijapopita kati ya bonde la mauti, wewe utakatwa kichwa. Utakatwa kichwa. Na Mungu anabaki kuwa nani? Mungu. Kuna wakati unajificha hapa nyuma ya speaker. Sema amen. Mtu mmoja sema amen.
Amen.
Glory, hallelujah.
Amen.
Nadhani mwaka huu mlisikia, si ndio? Watu wakasema yule mtumishi walienda kumkamata, alipita pitaje? We, kuna mbinu zimo kwenye Biblia. Haleluya.
Amen.
Ukishakuwa jasusi la mbinguni, sio muda wote unategemea malaika. Kuna muda lazima uwe na mbinu zingine. Ukikutokea mtu mmoja aseme amen, mtu mmoja aseme amen. Yeah, yeah. Glory to God.
Amen.
Mimi siku moja nikamwambia Tito, nikasema mimi Tito nikijenga nyumba lazima nitengeneze miundombinu. Mimi huwezi ukanikamatia nyumbani kwangu. Amna, amna.
Amen.
Wewe unikamatie mahali pengine. In my house ni yani mimi ni mtumishi hapa anafuatiliaga mpira, si ndio?
Amen.
Timu ikifungiwa nyumbani ni aibu, si ndio? Ugenini mnaweza mkafungwa hata 10, ila nyumbani bora hata mdraw, si ndio? Hey. Nyumbani. Sasa kuna watu eti wanakamatiwa nyumbani. Yaani Yesu alipozaliwa tu alipelekwaga hekaluni. Alipozaliwa tu akapelekwa.
Hekaluni.
Kuna siku mama zake na baba yake waliondoka. Yesu akabaki hekaluni. Alafu akafikiri wameenda, kumbe yuko hekaluni. Alikuwa ana study hekalu, analijua kila kona.
Amen.
Alafu eti Mafarisayo wanaoingia hekaluni mara moja moja, wale wanajeshi wamkamatie hekaluni. Yesu akasema nyie hamnijui. Kuna kona moja aliingia akatulia tu hivi, akawa anawapimia hivi, akawa anawapimia hivi. Wakasema amepotelea wapi? Kumbe kuna mahali Yesu amejificha. Mtu mmoja sema glory, hallelujah.
Amen.
Sasa huyu ni Yesu, huyu ni Yesu. Wewe, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu.
Amen.
Amen, haleluya, amen.